Naam, karibu kwenye taarifa zaidi. Kulikuwa na kizaazaa katika eneo la Pioneer Ngeria Block, eneo bunge la Kapseret, kaunti ya Uasin-Gishu mapema hii leo baada ya mbunge wa eneo hilo Oscar Sudi akiandamana na wakazi wa maeneo hayo kuvamia kipande kimoja cha ardhi. Mbunge Sudi ambaye alionekana mwenye jazba alidai kwamba matapeli wamenyakua ardhi ya mama mmoja eneo hilo kwa jina la Emily Keter, ikiwa ni takriban ekari 20 na kumwacha katika njia panda. Anavyoripoti mwanahabari Elvis Kosgei, nyumba za mabati zilizokuwa katika shamba hilo zilibomolewa huku jitihada za kuwapata wahusika zikiambulia patupu.
Ni hali ya mshike mshike katika kipande hiki cha ardhi cha Pioneer Ngeria Block ETEC 1980 yenye ukubwa wa ekari 20. Emily Keter anasemekana kuondolewa shambani humu na watu wenye nyoyo telezi na wenye nafasi katika jamii.
Na akatutesa sana, wakapeleka kila kitu, hata hizi mabati ilikuwa yetu.
Kama wewe ni mtu labda wewe ni mwanaume sana kutushinda, nipeleke kotini mimi, sio mtu mwingine. Huyu mama haizidi kuishi nyumba ya wenyewe na watoto wake wametapakaa wako kwa majirani huko, na wewe umetoka sijui, mwingine ametoka sijui Kipkaren ati anaishi hapa Mkora, mwingine anatoka Ndalat ati yeye na ni shamba wenyewe. Yule mtu mwenye alikuwa anauza shamba ya Turning, nataka nirudie tena, bado ako hai. Mimi mwenyewe nimeongea na yeye, hata sikutaja mara mbili, akaniambia hao ni wakora.
Tunaomba koti zetu msiwe mnahalalisha vyeti gushi ambapo watu wanapata na kukimbilia mahakamani to defend those fraudulently obtained documents.
Nyumba, miti na vifaa vingine muhimu vilibomolewa kwenye shamba hilo, huku wakazi wakililia haki ya mama huyo anasemekana kuwa mpweke.
Tunaenda kubomoa hiyo nyumba. Nataka nitangaze hapa ya kwamba nimeleta mafundi wajengee huyu mama nyumba yake, na hawa watu wengine watu waishi kwa mashamba yao na haki yao. Period.
Lakini watu ya mahakama, fanyeni haki, fanyeni haki kabisa, wacheni pesa. Wananyanyaswa watu wengi, wengi wamekufa kwa ajili hawana pesa. Tuna magari, hatuna nini, hatuna hata pikipiki, hata baiskeli hatuna. Lakini kwa sababu sisi ni wanyonge ndio tunakanyiliwa chini. Nashukuru human right, nashukuru rais, nashukuru mheshimiwa wetu ambaye ni Sudi. Mungu ambariki sana.
Huku jitihada za kupata upande wa pili ya wanaodaiwa kuhusika kwenye unyakuzi zikiambulia patupu.
Hii makesi yote ya Eldoret, we must do something. Hatuwezi kubali kuendelea hivyo. Afadhali uishi point moja na ni shamba yako umetoa jasho umenunua, kushinda sasa uje ufukuse mama kama yule. Kuna mtu alikufa hapa, kuna mama alikufa hapa. Anaitwa Edna. Kwa sababu ya hiyo kukuja polisi wamekuja hapa impunity, wameenda wamepewa pesa na wakora, wamepata order, wamekuja hapa wamefukuza watu.
Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Uasin-Gishu.
Kaunti ya Narok imetoa ufadhili wa elimu kwa wanafunzi kutoka familia